Nairobi kwa sasa tuelekee maeneo ya kaunti ya Mombasa, na ambapo mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Erastus Ethekon amewataka washikadau wa usalama kushirikiana ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 sawa na chaguzi ndogo zinakuwa salama, huru na haki. Akizungumza alipokutana na wakuu wa idara ya usalama katika kaunti ya Mombasa, Ethekon na makamishna wamesema kuwa shughuli ya kujisajili wapiga kura itang'oa nanga tarehe 29 mwezi Septemba kwenye ngazi ya maeneo bunge na vilevile Huduma Center.
Katika mkutano na washikadau wa usalama katika kaunti ya Mombasa, tume ya IEBC ikiongozwa na mwenyekiti wake Erastus Ethekon imesema njia mojawapo ya kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki ni kupitia kudumisha usalama.
We recognize the indispensable role played by the security agencies present here across the entire electoral cycle, that is before, during, and after the elections.
Akirejelea baadhi ya visa ambavyo vimeshuhudiwa katika chaguzi zilizopita na ambazo ziliwahusisha maafisa wa IEBC ambao walivamiwa na pia kuumizwa, vifaa vya kupigia kura kuharibiwa na pia wapiga kura kujeruhiwa. Ethekon na afisa mkuu mtendaji wa IEBC Hussein Marjan wanawarai wakuu wa usalama kushirikiana nao katika chaguzi zilizo mbele yao na haswa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Let me emphasize that election security is not the work of one institution. It is a shared responsibility and it is a requirement and a collective requirement that all of us must safeguard our democracy. And therefore, together, let us strengthen synergies, nurture trust, and ensure that every Kenyan can exercise their democratic rights in a secure and peaceful environment.
Let us walk this journey side by side. Let us build the systems and partnership that will better secure our elections and safeguard our democracy.
Kadhalika, Kamishna Anne Nderitu na mwenyekiti wa masuala ya uchaguzi katika tume ya IEBC anasema kuwa wapo mbioni kujiandaa kuhakikisha kuona chaguzi ndogo zijazo zinakuwa huru na haki, pia akisema kuwa wanafungua rasmi kwa Wakenya kujisajili kama wapiga kura tarehe 29 mwezi huu.
In readiness for by-election, we have issued timelines to ensure the process is efficient, inclusive and transparent.
Mkutano wa leo wa tume ya IEBC ni mojawapo ya misururu ya mikutano ya usalama ambayo wanapania kufanya katika kaunti mbalimbali humu nchini. Elizabeth Mutuku, TV47.